Kidogo. Sawa.
Eh.
Sina kuita. Unafanya nini? Unafanya nini baba? Unacheza peke yako? Hey. Ni sawa basi. Na usikalie chini ukachafuka, sawa?
Hodi huku.
Ah, karibu.
Habari ya kushinda?
Nzuri.
Waendeleaje jirani?
Karibu, niko salama tu, habari wewe? Karibu.
Hakuna kitu leo.
Ah, wewe hata nimechoka. Kaa chini kwa moto wewe.
Ni jirani mbaya?
Ah, si ubaya, mimi hata nachoka sasa. Karibu dadangu. Niambie, waendeleaje?
Njema.
Kwa salama? Mimi niko tu hapa tu kuboeka boeka, leo sijatoka.
Habari ya mjukuu wako?
Kiongo kwa salama, ameenda kucheza at least leo. Niko tu hapa dadangu.
Sasa nikuulize, sasa umepanga aje kumpeleka shule huyo mjukuu?
Ataenda. Nataka tu shule kishafunguliwa hivi aende shule. Aende shule. At least nijue nikitoka yeye namwacha ameenda shule. Na mimi nikitoka kwenda mizigo yangu hiyo ya kufulia fulia watu. Haya, hakuna kazi, hakuna kibarua, shida tupo, lakini Mungu anasaidia. Kulala na kuamka tunashukuru Mungu. Mambo ya shule, mimi mtoto ataenda shule tu. Nataka tu shule kishafunguliwa hivi aende tu shule. Ndio at least nipate ka chance ka kuenda Kubangaiza.
Kubangaiza. Nikuulize, baba ya mtoto ako wapi?
Si unajua tena mimba venye ilipatikana. Hakuna baba kweli. Yule hata mambo ya baba sitaki hata kumhusisha kabisa. Mambo ya baba yake yule hata sitaki ajue. Sitaki ajue mambo na baba kabisa.
Na ikikulemea mambo ya shule?
Ikinilemea? Sasa afadhali basi nimtafutie hata kama ni mahali kwa kwenda kumweka mtu amsaidie. Msaada ni mingi sana kuliko kumpeleka kwa mtu ati aende asaidiwe babake.
Sawa.
Hizo visanga venye vilinipata. Unajua hiyo kesi yenye nimepitia na huyu mtoto kweli?
Ah, mimi sijui.
We, wachana mimi na huyu mtoto.
Mimi sijui.
Mwenyewe nitalea.
Utalea. Na ile siku ikifika akisema nataka kwenda kwetu utasema aje?
Hapo kwao sasa hata mimi pia niko na kwetu nitampeleka. Hata mimi pia niko na kwetu nitampeleka kwetu.
Utampeleka kwenu? Na wenyewe wakisema shika kila kitu.
Wenyewe kina nani?
Familia ya mtoto.
Familia ya mtoto uliwahi kuwaona wewe? Uliona familia ya mtoto wewe?
Sijawahi kuona.
Ah, jirani niache. Usinikasirishe.
Sikukasirisha.
Niache.
Ukweli tusemezane.
Basi achia tu hapo. Achia tu hapo.
Ai mwenzangu. Huku kuna siku itafika.
Wewe unajua hiyo kesi venye ilikuwa, lakini unauliza maswali mengine ya kwa ati sijui baba mtoto, sijui nani atakuja kuulizia mtoto. Wewe uliona mtu akikuja hapa kuulizia hata Amanda mwenyewe anazaaje?
Na sijaona.
Uliona?
Sijaona.
Wakati wa mazishi ulisikia huyo mtoto mwenye amezaliwa babake ni nani? Ulisikia?
Ah, sijasikia.
Wewe unasikia watu matajiri wanaweza ulizia mtoto kweli, mtoto wa mtu maskini?
Ah.
Watakuwa wamekosa nini mpaka wakuja huku kwangu waulizie mtoto?
Siku itafika.
Ai, siku ikifika, hiyo siku ikifika wewe ndio utawaleta sasa watu. Wewe nakushuku.
Niwalete kwa mimi? Unanishuka aje?
Nakushuku kabisa, hata sikuamini.
Na mimi usinishuku.
Ya mkaji wa Nairobi, nimekuletea bonge la offer at BK Collection. Pale kuna nguo zinapatikana luku kalikali kijana bana. Unapiga pale t-shirt yako safi maridadi pale BK Collection anakufanyia kitu safi manze. Manze mbona unateseka upigi luku bana? Upigi luku na t-shirt ziko pale, unaingia pale online una search BK Collection, anakupatia luku zingine moche cheki kama hizi t-shirt manze. Hizi ukipiga hata manze yako bana kuachi manze bana. Eh? Hapo kufanya mbaya jamaa. Huyu jamaa si yule conman ati oh tuma pesa sijui ni nini, wanakufanyia free delivery pale, unamuongelesha, unaongea naye vizuri, anakupatia vitu zako pale, unapiga luku manze, unakaa smart manze, hata ukitoka nje unasema ah, ukijana anafanya kazi safi. Namba ndio hiyo hapo bana, usichelewe kumpigia pale simu ati BK Collection. Kumbuka BK Collection ako pale, anasema ati everyday style, everyday price. Acha mimi nikapige luku na kadeti.
Ni aje vijana? Mimi nimewaleta. Kuna biz ambayo nilikuwa nataka muichape. Sijui kama mko set ama namna gani. Mko poa?
Sisi tuko sawa kabisa.
Mko poa?
Yeah.
Mimi nitawajenga poa. Na kwa sababu nyinyi ndio vijana wangu nawaaminia. Najua hii kazi mtaichapa safi.
Na ni kazi gani kwanza? Ujue.
Kuna madha hapa nataka mu clean.
Kuuliza sana bana, hiyo ni kazi.
Nataka
Wewe tulia, nakwambia uachange kierere.
Unaongea na mkubwa, lazima ukuwe na
Ah, ni mkubwa sana fanya hiyo kazi basi.
hii bizi iko na kitu, iko na donge. Mtakula poa. Mtakula poa. Kuna masa fulani hapa area ambaye nilikuwa nataka
Made.
mumade.
Hata hiyo mzee toa wasiwasi.
Huyu madha ameleta ngori sana hapa mtaani.
Anasumbua.
Na sana na amekuwa kikwazo katika business zangu. So nilikuwa nataka finish kumalo.
Wasiwasi.
Tumtoe.
Hiyo ndio kazi yetu mzee.
Hiyo ndio kazi yenu.
Hiyo ni kazi, hiyo ndio kazi,
Eh.
Hapo sawa.
usijali.
Sasa mimi nitawajenga poa. Poa.
Wewe mzee usijali.
Nitawajenga poa. Alafu najua itaenda chini ya maji.
Mimi niko na swali mzee.
Isijulikane.
Niko na swali.
Yeah.
Tuna mada nani mzee?
Ile mna mada ni masa mwingine tu hapa mtaani. Mama Amanda.
Mamanda.
Ai.
Wewe.
Wewe.
Tulia bana, hiyo ni kazi.
Wacha hizo. Amanda hata alikuwa demu
Wewe.
Mimi najua
yako.
Kama alikuwa demu yako
Sasa unataka kuja mama yako.
mimi najua.
hii ni busy buda.
Wewe jana unapenda vitu za ufala.
Hiyo ni busy mimi sifanyi. Wewe tulia wewe.
Hata mimi kuchore.
Hiyo ni gani tena?
Ah ah. Wazee, wacheni niwaambie.
Mama Amanda. Hiyo bizi.
Huyo madha amekuwa threat kwa business zangu.
Hakuna.
Na ndio mimi nilikuwa nafikiria tumsafirishe.
Hiyo haiwezi. Labda upewa hiyo bizi waende wafanye.
Eh, si ndio?
Tumsafirishe.
Eh.
Tujitoe.
Ah ah, mimi nataka squad yote.
Ah,
Mimi nataka squad. Nitawajenga poa. Wasee mimi naelewa.
Ah, hata kani do.
Hii kazi naitambua.
ah.
Ah, wapi?
Hii kazi mimi naitambua. Si mchezo. Na nitajitahidi. Mimi nitajitahidi.
Hata usijali mzee. Ah, wachana, wewe nitagonga nao.
Utaenda kazi peke yako wewe.
Utaenda hiyo bizi peke yako nakuambia eh.
Wewe tumetoka hapo.
Ah, nitaongea nao.
Oneni, oneni, oneni. Leo leo do ya hii kitu hailali. Do ya hii kitu hailali. Ni mara hiyo hiyo.
Wewe unataka do ama hutaki?
Mimi nataka dola kitu kwa do mob.
Mumefinish kumalo.
Ah, si ni unataka do, si useme unataka do, mbona unasema mama mama?
Hata nikienda milioni 2 iko sawa.
Ah, si ni do.
Hata iko triple kwa hiyo basi.
Hakuna shida.
Eh.
Do si noma. Do si noma. Do si noma.
Hata tunaweza enda tu hivyo watu mbili tuna ah.
Mnammaliza. Lakini isijulikane.
Lakini mama Amanda na
Wari wa.
Ndio nashangaa.
Hmm?
Ai.
Joe! Joe! Yes. Kuja baba. Kuja nikutume. Enda kule kwa duka yenye huwa tunachukua vitu, ukawaambie mama amesema umpatie umkopeshe sukari kota na mkate nusu, sawa? Tunaona leo hakuna cha kukula. Hapa ndio ambie nitamletea kesho pesa yake. Sawa sawa. Afanya haraka baba.
So Mr. MP.
Yes.
Asante kwa kufika, pole kwa safari pia.
Asante.
So when you are away, kuna vitu mingi ambazo vimefanyika.
Yes. Okay.
Kwanza kuna complain, a lot of complaints zinakuja From government.
From where?
A lot of Complaint, yeah.
From government? Why?
Okay, actually they've just realized that umekuwa ukifanya business ama tuseme biashara haramu.
Okay.
Actually, the government imeamua kuja imeingililia hii story kwa sababu wamerealize umekuwa ukifanya biashara haramu, in short, black market.
Wow. Uh-huh.
So,
My story is out.
Not even out. You have to be impeached from your seat.
What? Impeached?
Yes.
For what? For what reason? Are they have any evidence to impeach me?
Last week had a meeting na kuna mpelelezi ambaye alikuwa anapeleleza mienendo yako kwa sababu kuna ripoti ambayo ilitolewa. Kuna biashara ambayo unafanya, watoto wanaharibika, unasambaza madawa mtaani. So
Wow. How far is the process now of impeachment?
The case lazima itapelekwa kotini kwanza.
Okay.
Alafu from there hata hakuna mtu ambaye anataka kusikiliza, including me myself.
Hata wewe unataka kuniimpeach?
Mr. MP.
No, remember you are here in this office because of me. Na ujue hata wewe nikitoka, hata wewe kimekuramba. Tunatoka na wewe because you are my personal secretary. So I don't know why you are rejoicing about this. Na unaona tu hapa kuna tunakojolea sahani hapa. Hapa kuna unga inamwagika.
But Mr. MP.
Yes.
The reason why nimesema you have to be impeached, hata mimi niko hapo, niko kwa side yako kwa sababu I will not lose my job kwa government just because of your black market business.
Yes. Uko kwa side yao. So what do we do?
The only thing we're going to do here is surrender.
Should I run away?
Mimi ndo nitabaki kwa shida peke yangu.
So what do I do?
So you have to surrender, and then when the case appears to the court, everything will be okay.
The Senate is aware about this?
Actually, I don't know, but I have to get the point, the top of it. Then I'll give you the feedback later.
Because this matter is not about for, it is not the matter of judiciary, but it's a matter of Senate. So do you have anything maybe like a hard copy, or is just a message?
You remember Mr. Richard, the last day I told you about?
Yes.
Yeah,
So he's the one who came with this, eh?
Yeah.
Kwisha mimi. Woo. What will I tell my people? Wow.
Thank you.
This matter is very serious.
Mr. MP.
Yes.
Okay, Mr. MP.
Yes.
You just have to surrender. And thank you for making me your secretary.
Wow.
But the only thing yenye iko hapa ni I have to leave.
No. Remember, Madam Secretary, we are together, we have been together in this. Huwezi niacha.
But Mr.
Niko kwa ngori.
MP,
Nisaidie tu. Maybe you have an idea.
Mr. MP, you just hired another secretary mwenye alikuwa anakufanyia black market. Mimi sikuwa nimejua. Mpaka wakati file ililetwa na Mr. Richard told me everything. So I don't have to be in your shoes. I have something else to do.
Desi Cat Music.
I have a family.
Kweli dunia ni duara.
Thank you very much, Mr.
What?
MP. Black market.
Yeah?
Yes.
Kweli ufikiriaye ndiye siye. Anyway, no problem. I know what to do. Wow. Impeachment.
Kwani nini imekukuta bosi? Uko na kamalaria ama nini mbaya? Bosi! Bosi! Bosi!
Oh, Roda, uko hapa? Yes, habari yako? Yes, niambie.
Bosi, unakumbuka ukienda nje uliniahidi utanilipa mshahara wangu?
Yeah.
Kwanzia siku sikuona mshahara bosi.
Kwani sikukuwekea?
Haukuniwekea bosi.
Are you sure?
I'm sure.
Unajua vitu mingi zimepita. I think nilikuwa nafikiria labda nimekuwekea. Okay, let me, wacha nikulipe. Na pole kwa hilo kwa sababu kuna vitu.
Ah, hamna shida bosi.
Yeah. Sawa. Imeingia, nimeshakuwekea, imeleta confirmation.
Asante sana bosi.
Yeah, sawa. Sawa. Okay, Roda, kidogo hebu kaa chini.
Kwani bosi kuna shida?
Not really, not really, but nilikuwa nataka tu nikufahamishe ya kwamba nitakupumzisha kazi.
Bosi, kwani nimefanya nini?
Hakuna kitu mbaya umefanya, lakini kuna mahali nataka kuenda. In fact, tunataka kuhama kwa hii nyumba na tunaenda mbali na familia yangu yote.
Wapi? Bosi, mi naenda na nyinyi.
No. You can't go with us kwa sababu wewe ni mtu uko na familia na tunaenda kwenye tunaenda ni mbali.
Why?
In fact, we are going out of the country na hatuwezi travel na wewe. So wewe nimekuwekea kitu ambayo itakusaidia kukupush kimaisha. Nitakaporudi, nikirudi tu katika nchi nitakutafuta. I look for you, tuje tuendelee na maisha na kazi.
Hamna shida, hamna shida, nitakuwa.
Sawa sawa. But sorry kwa sababu hiyo, maana I have to shift from here. I have to travel with my family. Sawa sawa. But asante, kazi yako imekuwa nzuri, nimependa, nimefurahia kazi yako na kupromise nitakaporudi katika nchi nitakutafuta. Nitakutafuta. Ni sawa sawa. Otherwise I wish you a good luck na uweze kuendelea vizuri na maisha yako.
Asante bosi, lakini nitawamisi sana.
I wish you good luck.
Mkifika huko msalimie watu huko wenye nawajua.
I know, sawa. Na niitie Kapelo.
Ah, nakuja bosi.
Yeah, sawa.
Asante.
Dad! Dad, everything is out, Dad.
Yes, Morgan.
Everything is out, Dad.
What do you mean?
Dad, everything is out. Look here, Dad. Everything is out. Dad, everything is out. Everything is out.
Oh my.
Dad, everything is out.
Oh my. Ay, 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 ay. I am finished. Finished, finished, finished. Wow. Wow. I'm finished. Finished, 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 finished.
Desi Cappy Music.
Son, Morgan,
Yes, Dad.
there is another story.
Which story again, Dad?
They have impeached me.
What?
Yes.
Dad,
So, like now, kila kitu kimeenda.
is this real?
Yeah, it's real.
What's not happening?
I don't know, but I know there is a way out. There is a way out. Don't worry, son. Be courage. Be a man. This life sometime inakuanga hivyo. Hii maisha sometime inakuanga hivyo. So,
But Dad, how can we get out of this mess?
I know what to do. I'm your father. I know what to do. You just relax. What I'm planning to get out of the country.
When and how? How can we get out? Now we are wanted.
Yes, I know we are wanted, but kuna panya route nyingi sana. Kuna njia nyingi sana. Niko na marafiki airport and najua vile watakavyonifanya, watakavyonificha.
So we do.
Yeah, so I was telling you that
Boss, Boss, Everything is out.
What? What?
Everything is out.
What do you mean? What do you mean?
Everything. Boss, everything is out. Now what is this now?
What do you mean? Relax, relax, relax. Madam, madam, relax.
I don't know how to relax. Everything is out.
Yes, I know. I know.
Everything is out.
Calm down, calm down.
No, no, no,
Relax, relax. There is a way out. There is a way out. No bad thing Hakuna kitu kibaya kitafanyika.
Boss, everything is out.
Relax. Ninajua kila kitu. Nimeona kwa mtandao and ninawahakikishia nyote nyote mtakuwa safe, mtakuwa safe.
How will we be safe?
Morgan. Mtakuwa safe. An idea. I have an idea.
Okay, what idea?
I have an idea.
What?
All of us, we are flying out of the country. So just relax.
I can't relax. No, No, no!
Calm down. Calm down.
No, I can't relax!
Listen, listen.
No.
You see, hizi kelele hata haziwezi leta solution.
Boss, I'm shocked.
Sit down, sit down, sit down. Let me talk to you calmly. Sit down. Because hata mimi mwenyewe saa hii kichwa kimeenda mteja, kichwa kimeruka. Please let me think. Let me think what to do. This is an idea.
Boss, kale kamshahara kangu kakaje?
Kapelo!
Kwani nyinyi leo umenichangamkia?
No. Ehe, ulikuwa unasemaje Kapelo? Hujaona? Nishatumana kitambo.
Sijaona boss.
In fact na nimekuwekea pesa nzuri tu kabisa. By the way, uko na familia?
Niko nayo.
Uko na mke?
Hata plus watoto niko nao.
Uko na watoto?
Wote. niko nao.
How many?
Watoto watatu.
Okay.
Na bibi wawili.
Sawa. Okay. Eh? Uko na bibi wawili?
Ndio boss.
Sawa, maisha ni yako. Sasa fanya hivi, Nimekuwekea.
Yeah. Sawa.
Na nimeweka na extra money uende ukajienjoy.
Ay, asante boss.
Uende ukajienjoy kabisa.
Asante boss. Asante boss.
Uende ukajienjoy kabisa.
Mungu akubariki boss.
Asante, asante.
Mungu akubariki.
Ashanibariki tayari, ndio sababu unaona nimefanya kitu.
Ah, basi akuinue, akuinue boss.
Asante hapo sasa.
Sawa, sawa, sawa,
Asante, asante. Yeah.
You fool, just get out.
Get out! Get out! Get out!
Pack your things because we are planning now.
I want to go.
Where?
I want to go. Nataka kutoka, nimechoka na hii maisha.
Mbona?
Nimechoka, nataka kuenda.
Na your husband?
Sitaki kujua.
Morgan, kuna shida?
I'm leaving.
You are leaving.
I'm leaving.
Listen, listen. Yeah, so just go pack your things. We are leaving.
Nimebaki lift.
Ati lift. Lift ama hii kazi imeisha.
Kazi imeisha?
Eh.
Acha ishe, hata pesa ile nikuoe. Nilikuwa nakutaka, tuende sasa.
Wewe utaniweza wewe.
Mimi nitakuweza.
Wa.
Hapo unasemaje? Sasa tuanze maisha.
Tuanze maisha na wewe.
Tuanze tu maisha yetu hapa, kazi tumeshuka kazi, tunafanya aje? Nataka kuongea. Nimebadilika ile mbaya.
Hujambo mpenzi mtazamaji wa runinga ya One Kind TV, kwa majina ni Belinda Winter.
Nami naitwa Neema.
Habari zinazonifikia hivi punde katika chombo chetu cha habari ni ya kuwa mbunge Mark Paulo na msaidizi wake wamekamatwa kwa kosa la biashara haramu.
Na pia Bwana Mark Paul ameshtakiwa kwa kosa la mauaji.
Na pia mwanaye Morgan Paulo anashtakiwa kwa madai ya kumbaka binti mmoja aitwaye Amanda.
Bwana Mark Paulo amebanduliwa katika kiti chake cha ubunge.
Anafanyiwa msako na polisi, maana inaaminika kuwa ameenda mafichoni. Asanteni sana wapenzi watazamaji wa runinga ya One Kind TV.